Mchungaji mnayemwona anayo sifa ya kuwa askofu, na ndiyo maana anachunga kanisa, ndiyo maana anasimamia kanisa. Lakini sasa tunahitaji mtu mmoja tu, na Mungu anahitaji huyo mmoja aitwe askofu, na akiitwa askofu asifikiri kwamba yeye ni bora kuliko wachungaji wengine, na yeye ni mchungaji. Kuna askofu mmoja kule Kenya, baada ya kuwa amechaguliwa na amewekwa kuwa askofu, sasa watu siku moja wamezoea kumwita mchungaji. Mama mmoja akamwita mchungaji za siku nyingi. Aligeuka akamwangalia akamwambia, unaniita mimi mchungaji? Hivi nafikiri mimi ni mchungaji kama hao? Ameshasahau kwamba yeye ni mchungaji. Kwa sababu kuwa askofu hakukuondoi hadhi ya kuwa mchungaji. Wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na unafanya kazi katikati ya wachungaji. Na askofu ni symbol of unity kwa Kiingereza. Askofu ni alama ya kuliunganisha kanisa ili kwamba walei na makasisi wafanye kazi pamoja kwa ushirikiano, na yeye askofu akiwa anawasimamia na kuwaelekeza namna ya kufanya. Askofu haina maana ya kwamba ni bora kuliko watu wengine wote. Tena kwa taarifa yako, Mungu ana tabia ya kuchagua vitu vinyonge ili ndio viweze kuwa katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ukichagua kuwa askofu, ujue kwamba wewe ndiye mnyonge kweli kweli. Mungu ni kwa neema yake tu ameamua kuchagua kuwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi historia ya maisha yangu sitaki kuisimulia hapa, lakini wapo wachungaji ambao tumesoma nao wananifahamu. Mimi hata nilipoambiwa niingie darasa la Kiingereza, nisome Kiingereza, niliwaambia mimi sikuitwa kujifunza Kiingereza, nimekuja nihubiri, nijifunze namna ya kuhubiri, mimi nikahubiri tu huko. Tena nikamwandikia askofu nikamwambia, kwanza unanichelewesha miaka mitatu yote ya nini? Nataka kurudi mimi kwenda kuchapa Injili. Lakini baadaye nikamaliza, baadaye kuchagua kuwa askofu wa Tabora. Mimi ni mmoja ya miujiza ambayo Mungu alifanya katika dayosisi ya Tabora. Mimi sikuwa mmoja wa wale ambao walifikiriwa kuwa maaskofu. Wakati tuko Kongo tunasoma, kuna wengine walikuwa wanasema, ninyi bwana mnasoma kuwa wachungaji wa vijijini tu. Wanatuambia hivyo, ninyi mnasoma tu kuwa wachungaji wa vijijini tu. Kumbe hawakujua kwamba walikuwa wanasema na askofu ambaye alikuwa anadharauliwa sana. Mungu anamuinua mtu kutoka chini kumweka pale juu. Ukiona umeinuliwa kutoka chini ukawa pale juu, usifikiri kwamba wewe ni bora. Kweli kabisa wewe ulikuwa dhaifu sana, Mungu ameona kuinue tu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi alikuwa anachunga wanyama kondeni, na Mungu alipokuwa anatafuta mfalme wa Israeli, waliitwa wale wote ambao walionekana wana uwezo na nguvu, lakini Mungu akasema katika hawa wote sijaona mfalme. Unajua kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivyo kwa sababu kama akikuchukua kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, ni rahisi sana kufikiria kwamba umeyafanikisha yote hayo kwa sababu unao huo uwezo. Lakini kama ukiwa mnyonge, Mungu akakuinua kutoka katika unyonge ule, utaendelea kumtukuza Mungu kwamba wewe ndiye umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ninavyomuona Mungu katika maisha yangu siku zote. Kila linalofanyika huwa namwadhimisha Mungu kwamba amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nimesherehekea miaka 10 sasa ya kuwa askofu mwaka huu. Miaka hii 10 naitazama kama ya muujiza kwangu, kwa namna Mungu ambavyo ameendelea kuiendeleza dayosisi ya Tabora, ameendelea kuendeleza uhusiano wetu na wachungaji na walei, namna ambavyo tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Ni neema ya Mungu tu, sio kwa ujanja wala ujuzi wote. Ingekuwa kwa ujanja au kwa ujuzi wote, mimi nilikuwa sifai kabisa. Mimi baada ya kuchaguliwa kuwa askofu, hata kuna mtu aliniandikia message akasema eti na cha kupewa umekuwa askofu. Eti na cha kupewa umekuwa askofu. Kwanza huna shape ya kuwa askofu. Nikamjibu nikamwambia ni kweli kabisa mimi sina shape ya kuwa askofu. Lakini Mungu kwa neema yake ameamua niwe askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokutana kuchagua, tusije tukaangalia yukoje, anatembeaje, macho yake yakoje, urefu au ufupi, tusiangalie mambo ya namna hiyo. Si tuombe ili Mungu kwa neema yake atuchagulie askofu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.